Kamati ya Ustawi wa Jamii ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar ikiongozwa na Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Ali Abdul Gulam Hussein imefanya ziara katika shule ya Uhuru Mchanganyiko pamoja na shule ya Viziwi Buguruni ili kujifunza namna ya kuboresha na kuendesha shule hizo maalum visiwani Zanzibar. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wakizungumza baada ya kutembelea shule hizo na kuona jinsi wanafunzi wasioona na wasiosikia wakitumia vifaa hivyo maalum vya kusomea na kujifunzia kwa njia ya kompyuta, wamesema vifaa hivyo vikienezwa vitasaidia watoto wengi zaidi wenye changamoto ya kutoona na kusikia kupata elimu bila shida.
Kamati leo tumejionea wenzetu na wao walichokuwa wanafanya, hakuna tofauti kubwa. Just sisi kama serikali, kama wizara tumekuja tukupata uzoefu kuona wenzetu wanafanya nini. Hatujapishana sana, kwa maana wao skuli yao kuna watu wa aina wenye mahitaji maalum tofauti tofauti wapo, na sisi kwa upande wa Zanzibar kuna skuli ambazo zenye mahitaji maalum kwenye changamoto ya kuona ziko peke yake, wenye changamoto ya akili iko peke yake, na nyingine ziko peke yake. Lakini tutapokwenda na hii tutaweza kuwachanganya wote na kuweza kupata taaluma inayotakiwa.
Haina haja ya watoto wale kufichwa, kwa sababu hapa tumeshuhudia kwamba kuna watoto mpaka vile vile ambao wana ufahamu mdogo wameweza kuletwa hapa na wametuambia wamekuwa wakifuatilia maendeleo yao kupitia walimu wao. Kila Ijumaa wanaenda na familia zao kule kuelezea kwamba watoto hao hatakiwi watengwe, watoto hao wanatakiwa wasaidiwe, watoto hao vile vile wanatakiwa wawe pamoja na wenzao katika kuona kwamba Mwenyezi Mungu maumbo yale au maumbile yale aliyowapa hakuwa kakosea, bali ni katika wenyewe wanasema uwezo wake Mola wetu Mungu wetu, na sisi kama wazazi inabidi tuzipokee.
Mwalimu mkuu wa shule ya Uhuru Mchanganyiko amesema kutokana na uwepo wa vifaa vya kutolea mafunzo kwa watoto hao wenye changamoto ya kutosikia na kutoona, kumekuwa na mabadiliko makubwa, ambapo zaidi ya asilimia 98 ya watoto wa darasa la 7 na 4 wanafaulu katika mitihani yao ya mwisho.
Shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma katika mitihani ya kitaifa. Mfano, mwaka 2019, 2020 na 2021 wanafunzi wa darasa la 7 wote walifaulu na kuchaguliwa kujiunga na masomo ya sekondari kidato cha kwanza, na darasa la 4 walifaulu na kuendelea darasa la 5.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mamlaka.